Naam, ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa moyo mkunjufu basi nakukaribisha uweze kujiunga nami kwenye taarifa za KTN Leo Chaguo Lako, na kukudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo.
Askari polisi wanataka ngojee magistrate kama vile amesema waweke mheshimiwa pingu na kuweka ndani ya cell.
Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wa Ukambani wajumuika mahakamani pale Bi Charity Ngilu alipofika kwa tuhuma za ufisadi.
Is quite effective. It gives relatively good immunity and has been pre-qualified by the World Health Organization to be used for the prevention of cholera.
Matabibu wasema ipo chanjo ya maradhi ya hatari ya kipindupindu. Je, waifahamu? Katiba yaruhusu njia mbalimbali za kuabudu, lakini baadhi ya njia huibua maswali mengi kuliko majibu wanayotafuta waumini. Naam, basi karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Waziri wa Ardhi Bi Charity Ngilu ambaye amesimamishwa kazi kwa muda amefika katika mahakama ya Milimani hii leo pamoja na wenzake wanane ili kujibu mashtaka ya kuzuia uchunguzi wa madai ya ufisadi na wa unyakuzi wa ardhi iliyopo katika eneo la Karen hapa jijini Nairobi. Lofty Matambo anatuarifu mengi zaidi.
Alifika mahakamani asubuhi ya leo mbele ya hakimu Lawrence Mugambi akiandamana na makumi ya wafuasi wake, wengine wakiwa na vilemba vilivyoandikwa jina la Charity Ngilu, labda ili kumtia moyo katika jinamizi hili la shutuma za ufisadi linalomkabili. Ngilu aliandamana na wenzake wanane ambao wote walikuwa maafisa wa usorovea na usajili wa hati miliki za ardhi katika wizara hiyo ya ardhi kwenye jumba la ardhi Nairobi, wanaodaiwa kupanga njama ya kushiriki sakata nzima ya unyakuzi wa ardhi hiyo ya Karen kati ya mwezi Oktoba mwaka jana na mwezi Mei mwaka huu, kinyume na sehemu ya 47 na 48 za katiba kuhusu ufisadi. Hata hivyo, Ngilu alikataa kuitikia mashtaka hayo, akitaka orodha ya mashtaka yake itenganishwe na ya wenzake. Madai yake ni kwamba yeye hakushiriki kwenye shughuli ya unyakuzi wa ardhi hiyo ipatayo ekari 134 ya nambari 3586/3 ili iendee kampuni ya Telesource.com kama wanavyoshutumia wenzake, bali alizuia uchunguzi ufanywe na maafisa wa EACC. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na mbunge wa Makueni Daniel Maanzo walikuwepo kumuunga mkono Ngilu.
Unajua zamani zile ambao ilikuwa na askari polisi wanataka ngojee magistrate kama vile amesema waweke mheshimiwa pingu na kuweka ndani ya cell. Tayari hiyo itawezekana, mheshimiwa amepatiwa bail, anatoka aendelee na kazi zake.
Ngilu ni waziri wa pili kufikishwa mahakamani baada ya waziri mwenzake wa barabara Michael Kamau kulazimishwa kufika kotini mapema mwezi huu baada ya kujaribu kuikwepa mitego ya makachero wa EACC. Charity na wenzake waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 kila mmoja, huku kesi ikitarajiwa kutajwa Ijumaa ijayo. Lakini Wakenya wanaposubiri hatima yake Charity Ngilu na vita vizima dhidi ya ufisadi, kunazo hisia mseto kuhusu makali ya EACC na mahakama zetu, kwani itakumbukwa kwamba Injinia Michael Kamau alipitia papa hapa na makali ya mahakama kukosa kudhihirika bayana. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba mgogoro unazidi kujitokeza kati ya seneti na bunge la kitaifa, huku maseneta wakielekeza lawama kwa baadhi ya wabunge na serikali ya kitaifa kwa visiki dhidi ya ugatuzi. Maseneta wanaokongamana wanaokutana katika warsha moja inayoendelea huko mjini Mombasa pamoja na spika wao Ekwee Ethuro wamesisitiza kwamba kwa vyovyote vile hawatalegeza kamba katika kukabiliana na bunge la kitaifa, hasa katika kulinda ugatuzi. John Juma na maelezo zaidi.
Akifungua warsha ya siku mbili baina ya maseneta na mamlaka ya mpito kujadili hatua zilizopigwa, changamoto na mapungufu yanayokumba ukuzaji wa ugatuzi, Spika wa Seneti Ekwee Ethuro alilaumu ukosefu wa mshikamano katika mabunge mawili, huku kiongozi wa walio wengi bunge la Seneti Kindiki Kithure akirejelea baadhi ya wabunge kuwa visiki vikuu vya ugatuzi.
No state organ has a right to wish another institution away.
There are predators in the system. We have bandits in the house. We have people whose business is to steal the resources that is being allocated to our counties.
Serikali ya taifa nayo haikusazwa hata na maseneta wa Jubilee walioilaumu kwa kukwamilia pesa nyingi ambazo zinapaswa kuwasilishwa kwenye kaunti kusaidia miradi mbalimbali.
A lot of money is still being held up at the national government, and that is not good for equalizing our country.
Why is the function of health underfunded? Why is the function of water pans and dams still in the national government? Why do they have 25 billion shillings?
Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen naye amemjibu kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale kuhusu tishio lake kwamba atawasilisha mswada bungeni ili kuondolewa kwa bunge la Seneti.
And when excitement and ignorance combines, it produces a terrible concoction. Once, if you have never read the Constitution, it's important for them to read the Constitution again and realize that the counties are protected by the Senate.
Bunge la Senate lilipendekeza kuwa maseneta wawezeshwe fika kifedha na kimiundo msingi katika kaunti zao ili watimize jukumu lao kuu ya kuhakikisha shughuli za ugatuzi zinaendezwa ipasavyo.
When you slash money going to IFMIS and you tell me we work together, we can't work together.
It's part of the game of crippling devolution.
Kando na kuwa mgogoro kati ya mabunge mawili, pia unaonekana kuuweka muungano wa Jubilee katika njia panda.
I want to tell my friends who are in Jubilee and in the National Assembly that there are no children of lesser Jubilee. We are all equal. We have all equal responsibility to assist the president, the deputy, to deliver the promises that we told Kenyans we want to deliver.
Hatutatetereka, hatutatikisika wala kubadili msimamo katika kupigania ugatuzi. Ndiyo kauli ya bunge la Seneti wakisema kwamba hasidi mkuu wa ugatuzi ni ubunge. John Juma, KTN, Mombasa.
Na tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee kwenye taarifa nyingine ambayo inafungamana na sekta ya utalii ama kuondolewa kwa marufuku katika baadhi ya maeneo ya pwani. Sekta ya utalii imepata afueni kubwa baada ya Uingereza kuondoa marufuku iliyotaka raia wake kutozuru kaunti za Mombasa, Kilifi na hata Lamu pamoja na Kwale. Washikadau katika sekta ya utalii wamelipokea tangazo hili kwa furaha kuu na kuyataka mataifa mengine kuiga mfano huo.
Kwa takriban kipindi cha mwaka mmoja uliopita, sekta ya utalii imekuwa na wakati mgumu kufuatia ilani iliyotolewa na taifa la Uingereza ikiwakataza raia wake dhidi ya kuzuru Kenya kwa kigezo kuwa taifa hili si salama. Itakumbukwa kuwa taifa hili limekuwa likitegemea pakubwa shughuli za utalii hasa kutoka kwa raia wa Uingereza ambao huzuru kwa wingi taifa la Kenya, na punde tu ilani hiyo ilipotolewa iliathiri pakubwa kaunti za Mombasa, Lamu na hata Kwale.
That the Foreign Secretary has agreed to lift the travel advice on Mombasa. And we think that is exactly the step in the right direction. But the way to keep those travel advisories at bay is to work together on security.
Lakini habari za hapo jana kuwa raia kutoka taifa hilo wanaweza kutembelea kaunti hizi zinazotazamiwa kama kitovu cha utalii zimepokelewa vyema na washikadau.
No doubt there are some positive measures that have been taken by government on security. I think we've seen a lot of reshuffles within the security sector, which means that the government has taken it seriously.
I believe Britain is capable of meeting Kenya midway in our efforts to fight insecurity and terrorism, and by so doing, giving the way for the much desired lifting of travel advisories. And I should say thank you very much to the British High Commissioner For having actually done so today.
Ni swala ambalo katika hafla ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Malkia wa Uingereza, balozi wa Uingereza humu nchini alilizungumzia na kuahidi kuisaidia Kenya katika vita dhidi ya ugaidi vilivyopelekea wao kutoa ilani hiyo.
That is why we support him in the essential fight against graft and why he was right to call for a community-centered response to tackling radicalization. The UK has learnt the hard way that it is communities that beat terrorism.
Washikadau hao pia waliomba mataifa mengine ya bara Ulaya kuondoa ilani hiyo wakati ambapo wanapania kuendeleza kampeni ili kuboresha sekta ya utalii katika kipindi cha Julai hadi Septemba ambapo Kenya hupokea watalii wengi humu nchini. Mary Kilobi, KTN Leo.
Kwenye taarifa nyingine ambayo ni ya kushangaza na vile vile ni ya kutatanisha zaidi ni kwamba katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na madhehebu mbalimbali ambayo amekuwa akijitokeza na akiongezeka, kila mmoja basi akiwa na njia tofauti ya kuweza kuabudu. Francis Mtalaki anaangazia kanisa moja kwa jina la Yerusalem ambalo huwataka waumini wake kukaa chini kitako kwa siku nzima kuanzia asubuhi hadi jioni.
Huu si mkutano wa hadhara, bali hili ni dhehebu la Jerusalem linalosimamiwa na Mary Akatsa mtaani Kawangware. Sheria ya kwanza iliyopo hapa, unapofika kumtukuza Maulana ni lazima ukae chini kuanzia mwanzo hadi baada ya mwisho. Mbwembwe za jinsi wanavyopiga makofi wakubwa kwa wadogo, wao humchukulia Mary Akatsa kama Mungu wao wa pili. Hapa asemalo Mary ndilo sheria. Wazee wakiwa katika kanisa hili utawapata kando na wanawake wote wakionekana kumsikiza Mary na kufuata sheria ya jinsi ya kupiga makofi na jinsi inavyopaswa kuwa. Ukiwatizama watoto hawa wawili ambao ni wenye umri mdogo, wanaonekana kuelewa kinachojiri katika dhehebu hili, hii ikiwa ni njia moja ambayo Mama Mary huwakuza watoto katika dini hii, ya kanisa la Jerusalem ya kurukaruka.
Hakuna kile kinaweza shinda Mungu, eh? Kikishinda Mungu kinarudishiwa Kaisari. Sasa upande ya Mungu na wa discipline kwa kitabu ya Mithali 23 mstari wa 13. Usimnyime mtoto fimbo.
Kando na densi hii ya kukaa chini, inapowadia majira ya usiku, kuwe kumenyesha au la, palipo na Mary Akatsa ni lazima waumini wake wasakate densi na kuimba imani ambayo kila mmoja hapa inaonekana kuitimiza. Na si hayo tu, yapo mavazi rasmi kwa baadhi ya wafuasi sugu ambao wao huvalia, lakini sharti upige magoti kwanza kabla ya kupokea nguo hiyo ambayo ni mavazi rasmi ya kanisa hili. Francis Mtalaki, Mbiu ya KTN.
Naam, sasa katika siku za hivi karibuni maeneo ya Nairobi, Mombasa na maeneo kadha wa kadha yameathiriwa na maradhi ya kipindupindu, wengi wakisema kwamba maradhi hayo yanasababishwa labda na kutojali usafi na uchafu kuongezeka. Lakini kwenye taarifa ifuatayo ni kwamba jumla ya watu 84 wameaga dunia kufuatia maradhi hayo ya kipindupindu. Haya ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Ijapokuwa hali hiyo imeonekana kutulia katika siku za hivi karibuni, shirika moja la utafiti la humu nchini limejitokeza na chanjo. Chanjo hiyo anasema kwamba ina uwezo wa kuzuia maradhi ya kipindupindu, ambayo ama kwa muhtasari ni kwamba chanjo hiyo hutolewa mara mbili kwa muda wa miaka 5 hivi. Hata hivyo basi, chanjo hiyo haijapata uungwaji mkono kikamilifu hasa na serikali. Agnes Penda alizungumza na madaktari waliohusika kutengeneza chanjo hiyo na hii hapa taarifa yake.
Daktari Mohan Lumba ni mmoja wa watafiti wa dawa waliozindua chanjo hiyo wiki jana. Ni chanjo dhidi ya maradhi ya kipindupindu ambayo yaweza kutumika mara moja katika muda wa miaka 5 hivi. Aliyetumia wanasema hawezi kukumbwa na ugonjwa wa kipindupindu.
You just open it and it has to be drunk.
Wanasema tayari chanjo hiyo kwa jina Shankol imetumika katika hospitali za humu nchini kuzuia kipindupindu na inatumika kwa watoto na watu wazima.
Gives you good protection, not excellent protection, but good protection. And it has seen That the protection can last up to 5 years, but it is recommended that to get and maintain good protection, one should take the vaccine every 3 years.
Lakini bei yake je?
2 doses will cost you about 1,500, and these vaccines can be availed from any healthcare provider.
Hasa ikizingatiwa kuwa walioathirika zaidi ni wale wasiojiweza katika maeneo ya mashinani na vitongojini.
Sasa hiyo ni ngumu sana kwa watu kama hao wa mtaani wa kama Mathare na Kibera, ni ngumu sana kupata 1500.
Huenda ikaleta matumaini katika kuzuia maradhi hayo ya kuendesha na kutapika yanayoenea kwa kasi ya kutisha. Ni chanjo ambayo imekuwa ikitumika nje ya nchi, hasa kwa wanaosafiri kutoka maeneo yaliyoambukizwa. Japo maoni ya wadau katika Wizara ya Afya ni tofauti na watafiti hao.
Ni watu kuchukua jukumu ya hygiene na sanitation kwa hali ya juu sana. Hiyo ndio kitu ile iko sustainable kwa wakati huu.
Ugonjwa wa kipindupindu umeathiri zaidi ya watu 4200 tangu kuripotiwa mwezi wa Disemba mwaka jana. Watu 84 wameaga dunia tangu ripotiwe. Jumla ya kaunti 15 zimeripoti vifo kufuatia kipindupindu, huku ukosefu wa maji safi ya kunywa kwa wenyeji ukitajwa kama mojawapo ya sababu za kuenea kwa upesi. Maji taka ni mojawapo matatizo ambayo yameonekana kueneza maradhi ya kipindupindu hasa katika mitaa ya mabanda. Na japokuwa serikali sasa imetia mkazo zaidi kuhakikisha kwamba maradhi haya yanatibiwa, je, ni wakati kumbatia mbinu mpya kama vile chanjo ili kuweza kuzuia maradhi kama haya? Agnes Penda, KTN Leo, Kibera, Nairobi.
Naam, basi barabara kabisa. Basi kwa sasa nachukua mapumziko mafupi. Nitakaporudi nitakuwa na taarifa nyinginezo na kusi usiende mbali, lakini kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, basi tujifunze mengi kutokana na lugha teule ya Kiswahili. Ndipo kwa sasa basi tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno tarazaki. Kutarazaki ni kufanya kazi ili upate riziki ama chakula. Mfano katika sentensi, kila mtu anapotoka nyumbani kwake kwenda kazini huwa anatarazaki.
Naam, karibu tena. Waumini wa dini ya Kiislamu wamejitokeza kwa wingi hii leo kwa swala ya Ijumaa ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwenye ibada ya leo, viongozi wa Kiislamu walipongeza serikali kwa kuondoa marufuku ya kutotoka nje wakati wa usiku katika miji ambayo waumini wa dini ya Kiislamu watakuwa wakiendeleza swala zao za usiku zijulikanazo kama swala za tarawih. Alimanzu na mkusanyiko wa swala ya Ijumaa kutoka baadhi ya kaunti za humu nchini.
Misikiti mikuu ya kaunti mbalimbali ilijaa pomoni hadi waumini wengine wakasalia nje ili kupata swala ya Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika kaunti za Garissa na Wajir ambako kulikuwa na amri ya kutotoka nje usiku, waumini walijaa misikitini kwa ibada hiyo ambayo huchukua kipindi cha mwezi mzima kukamilika. Walishukuru serikali kwa kuwapa fursa ya kuendeleza ibada usiku misikitini.
Pia nashukuru serikali kuu, hasa Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ametuondolea curfew. Sasa Waislamu wako na fursa ya kufanya ibada yao.
Aliangalia sisi maslaha yetu ili tufanye ibada yetu bila matatizo yoyote.
Katika sehemu za magharibi, bonde la Ufa na Nyanza, hali ilikuwa kama hiyo, huku wengi wakifika misikitini mapema kwa ibada. Waumini walitakiwa kujitahidi kufanya ibada pamoja na kuwasaidia ambao hawakubahatika katika jamii.
Na ni mwezi wa kuwajali wale ambao kwamba hawajabahatika katika maisha, riziki zao ni chache, waweze kuhurumiwa. Na zaidi ya hivyo ni Muislamu ajitahidi kwamba ibada zake zote zile za faradhi anazitekeleza pamoja na kusimamisha ibada za usiku.
Na la umuhimu katika hii ni ibada zinakuwa ni nyingi, watu wanaswali swala za usiku, wana tarawehe ambao katika miezi mingine hakuna.
Hapa jijini Nairobi kwenye msikiti mkuu wa Jamia pia waumini walijitokeza na kupelekea kufungwa kwa barabara hii ili wenyeji wapate swala ya Ijumaa. Kamati ya msikiti ya Jamia iliwataka umma kuchukua fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan Kukithirisha ibada zao.
Ametufaradhishia saum ili tuzidishe ucha Mungu, na katika masala ya ucha Mungu ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na pia kujiweka mbali na makatazo ya Mwenyezi Mungu na pia kuzidisha huruma.
Huku ikiwa ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhana, wito umetolewa kwa waumini wote kusisitiza hoja ya amani miongoni mwa jamii zote za Kenya wakati ambapo wanashuhudia mwezi mtukufu wa Ramadhana. Nasi kutoka kwetu hapa KTN leo tunawatakia waumini wote Ramadhan Karim. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Mshindi wa fedha kwenye mbio za Standard Chartered Marathon za Singapore David Tarus alishinda mbio za mita 10,000 kwenye mashindano ya idara ya magereza yaliyong'oa nanga hii leo kwenye uwanja wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Na kwa upande mwingine Lydia Wafula aliibuka mshindi kwenye fainali za mbio za mita 1500 huku Lucy Cheruiyot akishinda fainali ya mbio za mita 5,000.
Licha ya hali ya anga kutowaridhisha wengi, mamia wa maafisa wa idara ya magereza nchini walijitokeza kuwania ushindi kwenye baadhi ya vitengo kwenye mbio za idara ya magereza zilizong'oa nanga hii leo. Kitengo cha mbio za mita 10,000 kiliwaleta pamoja zaidi ya wanariadha 30, ikiwemo mshindi wa mbio za Paris za masafa marefu mwaka wa 2009 na pia aliyekuwa bingwa wa mbio za masafa marefu Luke Kibet. David Tarus ambaye ni mshindi wa mbio za Sokotoka aliibuka mshindi wa mbio hizo kwa ukata utepe baada ya dakika 28 sekunde 10.5. Korir alimaliza wa pili huku Wilson Kiprotich akimaliza katika nafasi ya tatu.
Kwa sasa kwa vile nimefuzu leo kwa hii finali ya 10,000, natarajia kama nitaingia trials team. I am looking forward to represent my country Kenya.
Luke Kibet ambaye alishiriki mbio hizo anatumia mashindano hayo kujiandaa kushiriki kwenye ubingwa wa dunia.
Nitakimbia kwanza half marathon mwezi wa next month. Hiyo ndio ndaonea speed iko namna gani. Kwa sababu kama ya leo ilikuwa kama speed yangu.
Kwenye mbio za mita 1500, Lydia Wafula ambaye ana uzoefu katika mbio za mita 800 alinakili muda wa dakika 4 sekunde 21 na kutoa ushindi. Cecilia Maria alimaliza wa pili huku Tabitha Wambui akiwa watatu.
So nilikuwa na pacemake 1500 na 3000. So nilipokuja hapa nikasema ngoja nijaribu nione kama mimi mwenyewe naweza kimbia 1500.
Lucy Cheruiyot aliwabwaga wapinzani wake na kuibuka mshindi wa mbio za mita 5000. Caroline Waiganjo naye akashinda mbio za mita 100. Fainali za mashindano hayo zitaandaliwa hapo kesho. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Nacho kikosi cha voliboli cha kinadada wa Kenya kinatarajiwa kuendeleza umahiri wao katika fainali za ubingwa wa Africa hapo kesho dhidi ya Algeria. Kenya wamekuwa na matokeo ya kufana na kuridhisha katika kinyang'anyiro hicho na matumaini yao ya kushinda taji la Africa kwa mara ya 9 ni ya juu mno.
Kikosi cha Kenya cha voliboli upande wa kinadada kina ari ya kutetea taji lao kwa kutoa ubingwa wa Africa siku ya Jumamosi pale watakapokuwa wakichuana na mahasimu wao wa jadi kutoka Algeria kwenye fainali. Malkia Strikers wameridhisha katika michuano yao kwenye ubingwa huu na hawajapoteza seti hata moja. Kibarua chao ni dhidi ya Algeria, timu ambayo walilaza 3-0 katika michuano ya makundi, na mkufunzi wao mkuu anatarajia kubadilisha mbinu ili kuhifadhi taji lao.
Na lengo langu hasa ni kujaribu kubadilisha vile tulicheza nao wakati ule, manake najua wataangalia vile tulicheza. Sasa nataka nikuje na mbinu tofauti, so hiyo ndio homework ambayo niko nayo.
Kenya ilianza kampeni yake kwenye ubingwa huu kwa kulaza Mauritius, Algeria na Botswana kabla ya kuchuana wana Cameroon kwa kichapo cha 3-0 kwenye nusu fainali kabla ya kufuzu kwa fainali. Kwa wengine kibarua chao sasa ni kigumu hata zaidi, na mashabiki wanatarajiwa kujitokeza kwa wingi ili kuwapa motisha. Baada ya fainali, kikosi cha Kenya kitasafiri kuelekea Australia kwa awamu ya Grand Prix, na kando na wenyeji watachuana na Colombia, Cuba, Kazakhstan, Mexico, Peru na Algeria. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Na hatimaye ni kwamba bingwa Olimpiki katika mbio za mita 5,000 na 10,000 Mo Farah kutoka taifa la Uingereza amejitetea kwamba hajawahi kutumia dawa za kusisimua misuli.
Farah ambaye katika ripoti hapo jana ilimfichua ikisema kwamba alikosa kufanyiwa uchunguzi kabla ya mashindano ya Olimpiki ya London mwaka 2012, alisema kwamba madai ya kumhusisha na utumizi ya dawa hayana ukweli wowote. Madai ya Farah kukosa kufanyiwa uchunguzi yalipewa uzito kwani kocha wake Albero Salza wa Marekani anahusishwa na kumsaidia mmoja wa wanariadha wake kutumia dawa hizo haramu. Kocha wa Farah amekataa madai ya kuwa alimsaidia mwanariadha huyo ambaye anamfunza kutumia dawa hizo. Farah hakushiriki mashindano ya Diamond ya Birmingham baada ya madai hayo kutawala vyombo vya habari. Mwanariadha huyo mwenye asili ya Kisomali anatarajiwa kushiriki mashindano ya Paris huko Ufaransa mwezi ujao. Na mtazamaji mteule, kufikia hapo sina la ziada, bali natamatisha taarifa za KTN leo kwa hivi sasa. Kutoka kwangu Ahmed Darwesh na kutakia usiku mtulivu, na kwa ndugu zangu Waislamu natakieni nyote Ramadhan Karim wa shahari mubaraka. Kwa heri basi kwa sasa.